Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ambayo ameposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, video ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady na Shakibi na watu ambao walihudhuria kwenye pati hii akiwemo Fantana na watu wengine. Lakini video hii inaonyesha akiwa anacheza na kuenjoy. Hakika ilikuwa ni bonge ya pati. Lakini video hii komenti zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram, huku wengine wakienda mbali kabisa na kudai ya kwamba Zarina amejua kuwakomesha wambea. Amefanya pati siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Amefanya pati siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Naona Fantana anacheka kweli kweli hapa. Mambo ni shwari, Fantana na Zari the Boss Lady. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akatia neno lake safi kabisa akisema kwamba sisemi kitu na sitaki kuongea kitu. Hasemi kitu na hataki kuongea kitu. Kisha akaposti moja ya video hii hapa. Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja kaandika maoni yake akasema kwamba siku ya birthday ya Mondi Zari afunga ndoa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamaa akacheza vizuri sana, really gentleman. Lakini huyu akasema kwamba ndoa imebuma hiyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatimaye Zari amepata jiko. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na bado hujasema na utasema kisa useme tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Shakibi and Zari, this is a Christmas wedding. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari kajua kuwakomesha wambea, kaolewa siku ya birthday ya Diamond Platnumz. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari kapendeza kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila Zari kucheza gani huko kama anasukuma baiskeli. Oh, Zari kucheza gani huko kama anasukuma baiskeli. Lakini hamna content ya Young Famous in Africa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe sio harusi, ni show ya Netflix. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba walisahau kitu cha bwana harusi, walisahau kitu cha bwana harusi. Zari anacheza kama analima vile, lakini wedding tutaolewa usiku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulia, dawa ikuingie. Lakini hiyo mbona ni ile tamthilia yao, angalieni msije kuumbuka baadaye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulieni, mnamuona Fantana, lakini sema kitu na roho yako itapona, maana nahisi nachomwa, ndo maana hutaki kuzungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena ufunge mdomo wako maana hayakuhusu. Juma Lokole, tena funga kabisa mdomo wako maana haya hayakuhusu wewe. Lakini huyu akasema kwamba kwa nini usiongee kitu jamani bwana we, hebu zungumza, roho yetu ilizike. Lakini huyu hapa akaja akasema message huna, amejua kukumbua Zarina. Lakini huyu hapa, hii ndoa kama ni ile yangu, ila mbona kama nashtuka hivi. Lakini huyu hapa, wewe chawa, wala usitie neno lolote, ka jamani, ongea Wasafi, maana ni lenu hili. Lakini huyu hapa akaja akasema huntaki tena shemeji yako, mimi nasemaga tu mashallah, akaweka emoji za fire. Kwa nini usiseme Juma Lokole? Lakini dia we zungumza chochote kuhusiana na hiki kinachoendelea.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulio kwenye app ya Mange Kimambi tunaelewa nini kinachoendelea, mlioko huku acheni mlishwe matango pori. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii ni shooting ya movie wala sio harusi, huyu ni mtazamo wangu tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukute ni movie, alafu Zari kwa kufake maisha anaongoza kwa kweli. Diamond akisherehekea birthday yake, mwanae Zari anasherehekea investment, lakini mpaka useme na utasema tu. Kwa hiyo sio mahali katoa Zari au huyo jamaa. Kwa hiyo mahali ametoa Zarina au ni huyo jamaa? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.